So guys, habari ya wakati huu katika pitapita zangu mtandaoni na kutana hii habari ya Luke Shaw kwamba amepata jeraha lingine na ataendelea kuwa nje kwa zaidi ya mwezi mmoja ama zaidi ya wiki 4. Luke Shaw alikuwa ameshapona. Taarifa ambayo tulipata klabuni wiki 2 zilizopita kwamba alishapona, alishaanza mazoezi pamoja na timu na tulikuwa tunatarajia kwamba angalau kuanzia mechi ijayo angalau aonekane kuanza kuwa kikosini, lakini taarifa ya leo kutoka United Menace imesema kwamba Luke Shaw amepata jeraha lingine katika jeraha lake lile ambalo lilikuwa linaendelea kupona na hivyo ataendelea kuwa nje kwa wiki 4 zaidi. Maanake ni kwamba tunamkosa tena kwa muda mrefu. Lakini hili swala la Luke Shaw mimi nishai kulisema tena katika chaneli yetu hii kwamba nafikiri ni wakati sasa ambapo klabu kama klabu lazima ifanye maamuzi sahihi kuhusu Luke Shaw. Ni vizuri kuterminate mkataba wake na kuachana naye na kumwacha aendelee na maisha yake, si kwa sababu ya ubovu wa Luke Shaw, lakini kiwango chake akiwa fiti ni kizuri, lakini sasa Luke Shaw hawezi kuwa fiti. Jeraha lake ambalo alipata zamani linamfanya kila siku aendelee kuwa mchezaji ambaye hawezi kuwa fiti na hawezi kumtegemea. Kwa nafikiri ni wakati sasa ambapo klabu lazima ifanye maamuzi na kuachana naye na kufanya vitu vingi, sababu ni mtu ambaye hatuwezi kumtegemea. Lakini pia Luke Shaw mwenyewe nafikiri kama angekuwa ni mtu ambaye anafikiria vizuri, nafikiri kwa hali ya afya yake ambayo inaendelea kuzorota kila siku, nafikiri ni wakati ambapo yeye mwenyewe pia alipasa kujua kwamba kwa kweli majeraha yameshamharibia soka lake, na nafikiri angestaafu na kufanya vitu vingine akaachana mpira, sababu sidhani kama anaweza kuwa fiti. Kwenye comment hapo naomba niandike maoni yako kuhusu Luke Shaw, lakini taarifa ni hiyo kwamba tunamkosa na atakuwa nje kwa mwezi mwingine mzima na hatujui ikiwa atarudi atakuwa fiti, lakini ukweli ni kwamba Luke Shaw sidhani kama atakuwa fiti na ni muda sasa ambapo lazima tu move on, tufanye vitu vingine na tuachane kumtegemea Luke Shaw.